Tunaweza tukasema kama ni vita ya maneno hivi baina ya wasemaji wa klabu kongwe, klabu kubwa, klabu ambazo zinasumbua sana kwenye soka la hapa Tanzania, lakini pia klabu ambazo zinafanya iwepo moja kati ya dabi kubwa namba 4 Afrika ya Mashariki na Kati. Hii ni Simba na Yanga, lakini pia wasemaji wao nikimzungumzia Ahmed Ali kwa upande wa Simba, Haji Manara kwa upande wa Yanga, wamekuwa wakitupiana maneno sana. Nadhani hayo sio ya kuongea. Tuangalie ni kitu gani ambacho kimetokea. Tunafahamu kwamba Simba leo walikuwa na mchezo kwenye dimba la Benjamin Mkapa ambapo waliwaalika Ruvu Shooting, au sio na kuweza kuwafunga mabao 4-1. Bao la kwanza likifungwa na Kibu Dennis, lakini bao la pili likifungwa na Ral Bwalya, bao la tatu likifungwa na John Raphael Bocco, lakini pia bao la nne likifungwa na Henock Inonga Baka ama Varane. Sasa nimekusogezea tambo ama maneno ya Ahmed Ali baada ya mchezo kukamilika. Sasa Haji Manara naye ameweza kuposti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram caption fupi sana ambayo kidogo ni nzito na naweza nikasema ina uzito ndani yake. Anasema, tufanye mna viporo vitatu mtatukuta? Ni swali ambalo alianza nalo, akamalizia kusema mmechelewa jamvini, karamu imeshaliwa. Anasema tufanye mna viporo vitatu mtatukuta, mmechelewa jamvini, karamu imeshaliwa. Hebu naomba komenti yako wewe hapo. Haji Manara anamaanisha nini? Anamaanisha kitu gani? Ni kitu gani ambacho amekiona baada ya ushindi? Kwa sababu hata Ahmed Ali amesema tunawatamani na tunawasubiri sana, tukutane nao nusu finali ya Azam Sports Federation Cup. Nini sio mwongeaji sana. Upande wa comment uko wazi, unaweza kuachia comment yako hapo. Lakini pia tufahamu unatupata ukiwa wapi ama tunakupata ukiwa wapi. Mchezo umeutazama ukiwa wapi? Lakini pia Talent TV unatutazama ukiwa wapi? Itakuwa ni poa na utakuwa umetisha sana. Asante wale wote ambao mmesubscribe. Asante wale wote ambao mmekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Mimi niseme sina la ziada, naomba tukutane kwa saa mwingine. Nikukumbushe tena kwa mara nyingine, hii ni Talent TV.